Bwana Yesu asifiwe sana. Leo asubuhi hii ningependa kuongelea kuhusu namna ya kukuza neno la unabii katika maisha yako. Namna ya kukuza neno la unabii katika maisha yako. Nikukumbushe jambo la kwanza, siku zote Mungu anazungumza. Hakuna siku hata moja ambayo Mungu huwa ananyamaza. Siku zote Mungu anazungumza, na yule aliye makini kumsikiliza Mungu atasikia sauti yake. Ukisimama na kusikiliza kwa makini, ukiwa mtu ambaye utamakinika sana kusikiliza sauti ya Mungu, hautakosa kuisikia. Maana hakuna siku hata moja ambayo Mungu hunyamaza. Sauti ya Mungu sio hadimu, inasikika kila wakati. Iwapo tutaweza kusikiliza kwa umakini, tutaisikia. Niseme mimi nimeona, nimezoea siku nyingi na ninajua mazoea hayo hayo yapo hapa, kwamba kila mwaka unapoanza Mungu hutoa neno la unabii ambayo ndio huwa kielelezo cha na mwongozo wa mambo yote tunayoyafanya katika maisha na katika kanisa kwa kipindi kile. Nimeambiwa mwaka huu kwa mfano hapa kwenye kanisa la MTBC Moshi, ni Moshi si ndio? Moshi mna neno la unabii ambayo Mungu amekwisha wapatia kwa mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaweza ukalikariri nikalisikia. Ni gani hilo? Jenga upya, rejesha, fanya upya. Mungu anapotupatia neno hili, sio kwamba tuwe tunalikariri tu, bali ni neno la kiunabii linalohusu kile ambacho Mungu anakusudia kufanya katika maisha yetu mwaka huu. Hili sio neno tu la kukariri na kufurahia, bali ni neno ambalo uzito wake ni mkubwa mno kiasi kwamba ukilizingatia katika maisha yako, haya ndiyo mambo ambayo Mungu anakusudia kufanya katika maisha yetu. Haya ndiyo mambo ambayo Mungu anakusudia kufanya katika jamii zetu. Haya ndiyo mambo ambayo Mungu anakusudia kufanya hata kanisa letu na hata kwenye taifa letu, kwamba Mungu atatusaidia kujenga upya. Palipo bomoka patajengeka tena. Palipo dhaifu patajengeka tena. Kile ambacho hakijakuwa imara kitajengeka upya ndani ya Kristo. Na anasema kwamba pia atarejesha. Sijui wewe, mimi kuna vitu vangu ambavyo najua havijaenda vizuri. Kuna vitu ambavyo najua vimepotea. Kuna vitu ambavyo najua vimelegea. Ninamwamini Mungu kwamba mwaka huu vitarejeshwa. Kwa hiyo unapoona maisha yangu na mitindo yangu imeanza kubadilika, usianze kunitolea maneno mabaya, maana nimerejeshewa. Wala usianze kunionea wivu, maana nimerejeshewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona style yangu ya kutembea imeanza kubadilika, ninaanza kufanya rehearsal, maana ninainuliwa kwenda level nyingine. Kwa hiyo badala ya kuwa mtu mwenye wivu, anza kufanya rehearsal na mimi. Maana Mungu anaposema atarejesha, atarejesha. Anaposema atafanya upya, mwaka huu namwamini Mungu atafanya upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninachosisitiza hapa ni kwamba Mungu anapotupatia neno la unabii kama hili na mengine ambayo tumepokea binafsi katika maisha yetu, sio jambo tu la mzaha, wala sio jambo tu la kutufurahisha. Ni neno la unabii ambayo Mungu ametupatia ili kutupatia mwongozo wa kile ambacho anakusudia kufanya katika maisha yetu. Na makusudi ya Mungu daima ni makusudi mazuri. Anatuwazia mema, anatuwazia yaliyo bora, anatupangia mipango iliyo mizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hiyo mara nyingi tunapopokea neno la unabii kama hili, mara nyingi watu wengi huwa hawalibebi hili neno mpaka likakomaa, mpaka likatokea. Neno la unabii ni kama kupata ujauzito. Unapopata ujauzito, lazima utunze Na ufanye nini? Uilee hiyo mimba mpaka ikomae, itoe mtoto. Na unapopata mtoto mchanga, mimba haijaisha, ujauzito wako umezaa, lakini lazima uendelee kufanya nini? Kulea mpaka yule mtoto uliyepata akomae, awe kiongozi, awe mtu wa kuaminika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninachotaka kuwajulisha ni hivi kwamba neno linalotoka kwa Mungu halitimiki tu kwa sababu limesemwa. Lazima hiyo neno ikaweze kukuzwa. Lazima hiyo neno ikatunzwe. Lazima hiyo neno ikafanyiwe malezi mpaka ikomae. Watu wengi wanapoteza kwa sababu Mungu anaponena wanakimbia tu. Wanakimbia kulitangaza tu. Lakini baada ya kulitangaza unalifanyia kazi gani ili kukuza hilo neno likakomae katika maisha yako na kuweza kuleta matunda? Neno la unabii ni kama punje, ni kama mbegu ambayo ukipata mbegu ndogo inaonekana kuwa ndogo sana. Inaonekana kwamba ni kama kitu kidogo ambacho unaweza ukakidharau. Watoto wanaweza wakacheza nayo. Unaweza kukuta watoto wakicheza na mbegu za maembe, wanafanya michezo nayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ipo kwenye kipindi ambacho ni mbegu tu, lakini kwenye hiyo mbegu kuna mti mkubwa. Kwenye hiyo mbegu kuna maembe mengine mengi sana. Kwenye hiyo mbegu kuna mwembe mzima. Na ikiwa ile mbegu itapandwa, itakomazwa, italeta matunda. Kwa hiyo mtu ambaye haelewi ataimba kusema tu niko na mbegu ya maembe, lakini ndani ya hayo maembe, hilo mbegu haelewi kwamba kuna maembe ya kulisha taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siri ni kwamba inaweza ikakuzwa mpaka ikakomaa, ikaleta kile ambacho Mungu amekusudia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia wakati Mariamu alipopatiwa neno la unabii na malaika, malaika akaja akamwambia utapata ujauzito, na ujauzito huu utatokana na nguvu za Mungu, na mtamzaa mwana, na akampa neno lote la unabii. Lakini Biblia inatuambia katika kitabu cha Luka sura ya pili 19, Luka sura ya pili 19 inatuambia kwamba lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Kuyafikiria ina maana kwamba alilala na kuyafikiria. Aliyawaza, akayapangia kutafanyika nini, akayapangia ninatakiwa nifanye nini ndio niweze kuikomaza hili neno. Na ndio maana unaona tu wakati Mungu alipomuongelesha na wakati Mungu alipomzungumzia na akamjulisha kwamba pia shangazi yake amepata ujauzito katika uzee, alijua kwamba kwa sababu ya kutafakari na kuweza kupanga kukuza lile neno, alijua mtu ambaye anaweza akamuelewa na akaelewa kile ambacho Mungu anafanya katika maisha yake ni shangazi yake tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mara nyingi tunachukulia mambo ya Biblia kwa urahisi sana, lakini ni mazito. Kwa sababu kwanza Mariamu alikuwa msichana mdogo sana, miaka 14, 15. Msichana mdogo, msichana bikira. Alafu alikuwa amechumbiwa, akapata ujauzito. Watu wote walijua amechumbiwa na nani? Na Yusufu. Lakini amepata ujauzito na anasema ni wa Roho Mtakatifu. Hakuna mtu ambaye angeweza kumwelewa isipokuwa mama ambaye amekuwa tasa maisha yake, na katika maisha yake ya uzeeni kupitia kwa Roho Mtakatifu akapata ujauzito. Ukijua kulikuza neno la Bwana, utajua ni nani anaweza akakuelewa. Katika fikra hizi alijua, manake angekuja kuambia wengine hapa, amwambie tunakujua ulikuwa na Yusufu wewe, Tunakujua, tunakuelewa. Hata Yusufu mwenyewe alikuwa anamshuku. Lakini kwa sababu alijua alichobeba dhamani yake, na alijua kwamba lazima akitunze na lazima akifanyie kazi mpaka kikakomae, alielewa kile ambacho anafanya na kulifikiria ndani ya moyo wake. Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya kwanza 18, Timotheo wa kwanza sura ya kwanza 18, Paulo anaongea na mwanawe wa kiroho na mwanawe wa huduma, na anamwambia, mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hili liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vita vile vita vizuri. Kwa nini anaambiwa apige vita vizuri? Kwa sababu ya neno la unabii aliyoipokea. Neno aliyolipokea, anaambiwa kwamba ulipiganie mpaka likatimie. Ulipiganie vita vya imani, ulipiganie kwa kila lolote ambalo unahitajika kulifanya mpaka likatimie. Neno Mungu anayokupatia nyakati zingine inahitaji kupiganiwa, inahitaji kufanyiwa kazi mpaka ikakomae, ikafanye kazi ambayo Mungu ameipangia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilivyotangulia kusema ni kwamba neno la unabii ni kama mbegu. Neno la unabii ni kama mbegu. Yesu analifafanua vizuri katika kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ya 13 kuanzia mstari wa 3, nitasoma mstari wa 3 hadi wa 9. Katika Mathayo 13 mstari wa 3 hadi mstari wa 9, Yesu anatueleza na anatoa mfano wa mpanzi. Anasema kwamba mpanzi, anasema hivi, akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kufanya nini? Kupanda. Mpanzi alitoka kwenda kupanda. Tuendelee mbele. Hata alipokuwa akipanda, mbegu zake zingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Mpanzi ametoka, amebeba mzigo wake ambao uko na mbegu, ameenda kuzipanda. Amepata mbegu zake, amezibeba, anaanza kupanda. Now, nataka uelewe kwamba kwa sababu baadaye Yesu analinganisha mfano huu na neno lake, kwamba, na nilitangulia kusema kwamba neno la Mungu lipo kwa kila mwanadamu, na Mungu anachosema kila mwaka na kila wakati kipo kwa ajili ya kila mtu. Lakini neno linapoingia na neno linapokuzwa ndiyo inayoweza kuleta matokeo ambayo yatapatikana katika maisha yetu. Mpanzi alitoka akaanza kupanda, na katika harakati zake mbegu zake za kwanza zikaanguka njiani. Tuendelee mstari wa 5. Nyingine zikaanguka penye miamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo zikaota kwa udongo kukosa kina. Kwa hiyo neno la kwanza, mbegu ya kwanza imeanguka njiani, na hii ni mbegu ambayo haifiki. Askofu, kuna maneno tunahubiri hayafiki kwa watu. Watu wengine hawapokei, wanayapotezea hapa njiani tu wakienda nyumbani. Kwa sababu gani? Ya kutozingatia kile Mungu ambacho amenena. Wengine anasema ilianguka kwenye miamba, watu wenye roho ngumu, mioyo migumu ambayo neno la Mungu aliwezi likamea. Nataka nikwambie hivi, watu hao wote ambao Yesu Kristo anawaongelea wapo hapa leo. Wapo hapa leo na wanajijua. Tunaweza tusiwatambue, lakini wanajijua na Mungu anafanya nini? Anawajua. Na wengine wanajulikana na watu wa jamii yao. Mkeo anakujua, amekustiri tu, hawezi kukutangaza, anakujua. Mumeo anakujua, mwanao anakujua kwamba baba wewe ni mwamba.
Bwana Yesu asifiwe sana. Uliza mwenzako, wewe ni mwamba au wewe uko njiani? Wewe uko wapi? Yaani watu ambao wana roho ngumu, neno linaweza likaja likakaririwa mwaka mzima, alipenyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alifanya nini? Alipenyi. Alafu anasema mstari wa 6, na jua lilipozuka ziliungua. Zilifanya nini? Ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Zingine zinamea kabisa, unaona dalili kabisa zinamea kwamba kile ambacho Mungu anataka kutenda kimeanza kutokea. Lakini kwa sababu roho ni ngumu, haina rotuba ile ya kiroho ya kuikuza, inafanya nini? Inaungua. Ndio maana unaona mtu ameanza kuinuka kidogo, ameanza kupata afueni katika mambo ya kiroho. Wote mnafikiria hapa patatokea kitu kikubwa, lakini moyo ni mwamba na ile neno haizingatiwi, inakosa kukua. Mstari wa 7 anasema nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Kwa hiyo zingine zinakuja vizuri, lakini moyo umejaa miiba, moyo umejaa vitu ambavyo ni vigumu, vinadungadunga. Moyo umejaa wivu, moyo umejaa makasiriko burebure tu. Unajua kuna watu ambao kina cha moyo wao mara nyingi, unajua tutakutambua tu, tutajua kina, tutajua maudhui ya moyo wako. Kila mtu ana maudhui ya moyo. Kila mtu, everybody has a theme for their heart. Kila mtu ana maudhui ya moyoni na yanatokea tu natural. Wengine ni hasira tu. Mtu anasoma taarifa ya habari kwa TV, unasema ona taarifa gani hizi? Ona siku hizi wanapea watu ajira, mtu taarifa gani hizi? Yaani ndani ni maudhui yenye ya uchungu tu. Chochote tu ni uchungu. Wengine maudhui yao ni furaha. Hata kabla umsalimia anafurahi. Manake maudhui ya moyo wake yanamuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanamuelekeza. Kwa hiyo wengine maudhui ya mioyo yao ni kama miba. Neno la Mungu linapoanguka pale inafanya nini? Inainyonga, haiwezi kuendelea. Inaizima, haiwezi kuendelea. Badala ya maudhui yao kutoa chemichemi za uzima, inatoa ile miba na inamaliza ile neno la Mungu ambalo wameipanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anasema nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Zilipata udongo mzuri na zikazaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani neno la unabii na neno la Mungu linapopata moyo ambao umeandaliwa, moyo ambao umebubujika mbele za Bwana, moyo ambao unajua kumtafuta Mungu, inamea na inatoa asilimia kubwa ya kile ambacho Mungu ameweka. Nikufundishe kitu kimoja ambacho napenda kukisema kwamba chochote kile Mungu anachofanya katika maisha yetu, Mungu ni mwekezaji. Ambia mwenzako, Mungu ni mwekezaji. Biblia inatuambia hivi, Yesu alisema mimi ni mzabibu mwema, nanyi ni nini? Ni matawi. Na kila tawi lisilozaa litafanya nini? Lakini kabla hapo alisema naye Baba ni nani? Ni mkulima. Sasa hakuna mkulima hufanya kazi ya ukulima bila kutarajia faida. Na ndio maana anasema mzabibu wowote, utawi lolote lisipozaa ataliondoa. Kwa sababu Mungu ni mwekezaji. Na ndio maana hapa anasema Mungu anapopanda neno lake la unabii katika maisha yetu, anatarajia mavuno. Sema amen. Anatarajia kwamba tutatoa kilicho kizuri katika maisha yetu na kitaleta baraka. Kwa hiyo ndani ya ile punje ya mbegu kuna vitu muhimu, kuna mazao, lakini yanategemea na mazingira ya moyo wetu, na inategemea pia na jinsi tunavyokuza lile neno, vile tunavyolizingatia katika maisha yetu. Hakuna jambo lililo mbaya, mtu wa Mungu, kwamba mwisho wa mwaka wengine Sherekea kurejeshewa, haujarejeshewa chochote. Wengine wakisherekea kujengwa upya, wewe ni wakale tu. Uliza mwenzako, wewe ni wa lini? Lakini usimwambie akupe jibu, muulize wewe ni wa lini tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wengine wanafurahia mambo mapya Mungu aliyofanya, hakuna lolote lililofanyika. Neno lilitoka moja, Mungu ni yule yule mmoja, Roho Mtakatifu ni yule yule mmoja, kanisa ni lile lile moja, nchi ni lile lile moja, mji ni ule ule mmoja, lakini mwisho wa siku matokeo tofauti. Kwa sababu gani? Tulifanyia kazi vipi neno ambalo Mungu alitupatia? Sema amina. Nataka kufanya jambo moja haraka sana. Nataka kuangalia maisha ya Ibrahimu. Maana kama kuna mtu ambaye alijua vizuri kutendea neno la unabii katika maisha yake ni mtu ambaye anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu anaitwa kwenye Biblia baba wa imani. Hauwezi kuitwa baba kama hujatenda kazi ambayo ni ya kulea vizuri. Hauwezi kuitwa baba kama hujakuwa kiongozi wa jamii na umefanya jambo ambalo limeweza kukuza wengine. Na Paulo mwenyewe anamtoa kama mfano na kielelezo kizuri cha watu ambao wataweza kupokea na kulikuza neno la Bwana katika maisha yao. Ningekuuliza tu kwa wakati wako, kwa sababu siwezi kusoma hadithi yote ya Ibrahimu, ningekuuliza tu kwa wakati wako ulisome tu katika kitabu cha Mwanzo yote uifuatilie, alafu uweze kuifuatiliza pamoja na maneno ambayo ninayasema hapa, ili kuangalia kwamba kama ni sahihi na kweli yanakujenga namna gani katika maisha yako. Na pia ningekuuliza usome kitabu cha Warumi sura ya 4, kwa sababu inaongea vizuri sana kuhusu imani na kukuza ambao Ibrahimu alifanya. Usome wa Galatia 3 pia na usome wa Ibrania 6. Lakini Ibrahimu anapokea neno la Mungu akiwa kwao, akiwa tu mtu wa kawaida. Wacha nikuambie kitu kimoja, mtu wa Mungu. Neno la Mungu linamfikia kila mtu, mtu wa kawaida tu, mtu tu wa kawaida, wala haupaswi kuwa so special ili upate neno la Mungu. Mtu wa kawaida kama mimi na wewe, mtu wa kijijini, mtu wa mjini, yeyote yule katika maisha yake anapokea neno la Bwana. Ibrahimu neno la Bwana likamfikia akiwa kwao, akiwa kule kwenye mji wa Ur, unaitwa Ur, si ndio? Uri wa Wakaldayo. Huko ndiko alikoishi. Akapokea neno na Mungu akamwambia Ibrahimu, nataka uondoke, nitakufanya kuwa taifa kubwa. Mwanzo 12 mstari wa 2 na wa 3. Mwanzo 12 mstari wa 2 na wa 3. Ibrahimu anapokea, anasema nami nitakufanya wewe, nitakufanya nani? Wewe kuwa taifa kubwa. Sasa mtu huyu ambaye anaambiwa atafanywa kuwa taifa kubwa hana mtoto, anaishi na baba yake na anaishi kwao, lakini Mungu anamwambia nitakufanya wewe, sio mwingine, wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka kwa mataifa mengine. Anasema nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kwa hiyo neno la Mungu linamfikia Ibrahimu, na Ibrahimu anaambiwa utabarikiwa, lakini baraka zake Mungu anamwambia baraka zako hazipo hapa kwa Uri wa Kaldayo. Na anaanza kumwongelesha. Kwa hiyo nataka nikwambie tu mambo mawili, nitazungumza tu mambo mawili nimalize. Jambo la kwanza, katika safari yako ya kukuza neno la Mungu katika maisha yako, kuna vitu ambavyo unatakiwa uviache nyuma. Vitu kadhaa ambavyo unatakiwa uviache nyuma. Vingine ni vitu, vingine ni watu. Uviache nyuma. Jambo la kwanza ambalo Mungu anamwambia Ibrahimu, anamwambia ondoka kwenye mji wa Uri wa Wakaldayo. Nikujulishe jambo moja, ukifanya utafiti na uchunguzi wa mji wa Uri wa Wakaldayo, haukuwa mji ambao ni mji ovyo ovyo. Kwanza ni mji.
Sio kijiji tu, ni mji. Na ni mji ambao ulikuwa na teknolojia ya wakati ule. Ni mji ambao ulikuwa na utandawazi wa wakati ule. Ni mji ambao ulikuwa na utajiri mwingi katika mji ule. Kwa hiyo wakati Mungu anapomwambia Ibrahimu ondoka kwenye Uri wa Wakaldayo, amwambie Ibrahimu ondoka kwenye umaskini. Sio mji wa umaskini. Kuna nyakati zingine ambapo Mungu atakwambia uondoke hata mahali palipo na rasilimali nyingi, kwa sababu anapokuondoa pale atakupeleka alikokusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia ondoka kwenye utajiri huu, ondoka uende mahali ambapo mimi nitakwambia. Nataka ulifikirie hili, manake mara nyingi ni rahisi sana kumfuata Mungu wakati Mungu amekuonyesha mahali anakupeleka. Lakini wakati Mungu anaposema twende na haujui twende wapi, nitakuonyesha mimi. Wengine hata kwenye jamii itakuwa ngumu sana kumfuata mume wako atakwambia twende wapi, nitakuonyesha mimi. Ai, utasikia amepigia simu askofu. Askofu, simuelewi huyu mtu. Simuelewi kabisa. Anasema twende tu, tutakwenda wapi? Twende tu, wapi? Lakini Mungu anaposema ondoka, nenda nitakufuata, unaweza ukamwamini. Unaweza ukawa na imani kwamba anakokupeleka Mungu ni bora kuliko mahali ambapo upo. Na alipomwambia ondoka, akawa tayari kuondoka kwenye mji huu. Kumbuka ni mji wenye utajiri, ni mji ambao ulikuwa na historia kubwa, ni mji ambapo ulikuwa na siasa nyingi, ni mji ambao ulikuwa na nguvu, ni mji ambao ulikuwa umejaa kila kitu ambacho kilitakiwa. Lakini kwenye mji ule ule kulikuwa na ibada ambayo haikukubalika na Mungu. Walikuwa ni waabudu sanamu, walikuwa ni waabudu wa miungu mingi, walikuwa ni watu ambao hawakumtambua Mungu. Na walikuwa ni mahali ambapo Mungu alikuwa hapendwi na Mungu atambuliwi. Wacha nikupe changamoto. Mahali popote ambapo Mungu atambuliwi, hata kama kuna utajiri mwingi, ondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sehemu yoyote ambayo inamdhihaki Mungu anayekuongoza, ondoka. Mungu hawezi akakukomaza katika mahali ambapo anadhihakiwa. Na mara nyingi watu wengi wanakosa kufikia hatima ambazo Mungu amewapangia kwa sababu wanakwamilia sehemu ambazo wanajua Mungu hapendi. Wanajua tabia za pale Mungu hazipendi. Wanajua mahali pale Mungu hatakikani, Mungu anadhihakiwa. Na mara nyingi pahali popote ambapo Mungu hapendwi, atakuagiza uondoke kwanza, ili uwe mfano kwa hao ambao wanamdhihaki Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati Mungu anamwambia Ibrahimu aondoke kwenye Uri wa Wakaldayo, anamuondoa kwa utajiri, lakini sio kwa utajiri tu, anamuondoa kwenye tamaduni ambayo haimkubali Mungu. Anamuondoa kwenye tamaduni ambayo itaweza kunajisi kile ambacho Mungu ameweka katika moyo wake. Anamuondoa mahali ambapo anajua kwamba kile ambacho Mungu anataka kufanya hakiwezi kikakomaa katika mji ule. Na anapomuondoa pale pia anamuondoa kwenye mitindo ya mawazo ambayo haiwezi kuleta kile ambacho Mungu amekusudia katika maisha yake. Kuna watu ambao mara nyingi wamefungwa kwa sababu mitindo ya ibada na mitindo ya akili zao imekwama mahali ambapo Mungu hawezi kuifungua. Utakuta wengine wako kanisani, lakini baada ya kanisa wakirudi kule, manake jamii zetu, familia zetu zingine zina mitindo yao. Kila familia ina mitindo yao, na nyingine ni asiri. Siri kubwa. Nilimwombea mtu mmoja alikuwa kanisani, ni mtu ambaye yupo mbele, lakini baada ya kufuatilia fuatilia kwenye maombi sana, kumbe nyumbani mwao wana mitindo yao ya nyumbani ambayo ni ya ajabu sana. Wameweka nyoka huko. So baada ya ibada anaenda kulisha nyoka. Tunao jamii zingine kule nchini kwetu, utafanyia maombi watoto ile dedication. Ukishamaliza lazima apelekwe kijijini akanyolewe.
Kwa hiyo umeshabariki mtoto, baraka zote zinaenda zinaondolewa. Sasa tuko hapa kwa bidii, tunapaka mtoto mafuta, ondoka, kuwa mzuri, utakuwa kiongozi, umaskini sio sehemu yako, Mungu anakutenda vizuri, utakuwa na akili nzuri. Kwa sababu ya akili za mzazi anampeleka tu, akili zote tulizoziombea zinanyolewa. Alafu anakuja anasema, mchungaji, nguvu za Mungu zinatenda kazi kwako. Nguvu zimetenda, wewe ndio uliondoa. Mawazo, vitu vingine hatupati kwa sababu mitindo yetu ya mawazo inaturudisha nyuma, haiwezi kuambatana na Mungu. Na wakati Ibrahimu anaondolewa kwenye Uri, anaondolewa kwenye mazingira ya mawazo ambayo hayawezi kumwendeleza katika kile ya Mungu anafanya. Na mengine ya mawazo hayo ni mawazo ya kidini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine tuna historia ya kidini kabisa, hata ya Kikristo, lakini mawazo tuliyopokea hayawezi kutupeleka mbele. Na kila mara tunang'ang'ania yale ya kale, tunang'ang'ania wakati tulikuwa kule, wakati Mungu mwingine aliniambia, Pastor, wakati tulikuwa kwa Jehovah's Witness. Sasa wewe umeokoka bado akili yako ipo upo. Nikamwambia unahitaji ukombozi mwingi sana. Unahitaji mafuta ya lita nyingi sana. Sema amen. Unafundishwa, Mungu anasema tunakwenda hivi, anakufundisha wewe mawazo yako yako kule. Yaani kipindi kile kilikuwa cha huko, kipindi hiki ni cha kwenda mbele ambako Mungu amekuweka. Ondoa mawazo ya zamani na mitindo ya zamani, chukua hatua katika njia mpya ambayo Mungu anakupatia. Sema amen. Ndio maana Paulo akasema badilisheni mawazo. Kila mtu fanya hivi. Ambia mwenzako badilisha mawazo. Mwangalie vizuri ili akiwa kwenye ndoto zako Mungu akimkumbusha anaona sura yako. Ikimfanyia hivi, badilisha. Mwambie badilisha mawazo. Badilisha mitindo. Fuata Mungu anavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anapomuondoa kwenye Uri wa Kaldayo, anamuondoa kwenye mazingira ambayo Mungu anajua kabisa kwamba akidumu kwenye mazingira haya hawezi kuendelea. Yatamrudisha nyuma. Yatanyonga lile neno la Bwana, na hilo neno haliwezi kuendelea. Na Ibrahimu akaondoka, na katika kuondoka kwake akaondoka na kijana mmoja ambaye alikuwa baba yake alikuwa ndugu na Ibrahimu. Kijana huyu alikuwa anaitwa Lutu. Wakaondoka pamoja. Alikuwa kijana ambaye amempoteza baba, kwa hiyo amemwona Ibrahimu kama baba, na wameondoka pamoja. Na Ibrahimu akamkuza huyu kijana, wakatembea pamoja kwa miaka mingi, kwa sababu unaweza ukatembea na mtu wa karibu sana na wewe unampenda, lakini yule mtu hayuko kwenye hesabu ya agano lako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unatakiwa uwe makini sana. Ukishatambua kwamba mtu unayetembea naye hayupo kwenye mahesabu ya agano lako na Mungu, kuna kipindi kinafika lazima mtengane. Lazima mfanye nini? Mtengane. Niseme hivi kwa umakini sana nisije nikanukuliwa vibaya. Mtu huyu sio wa ndoa. Maana mtu hakikisha kukushikanisha na mwingine kwa ndoa, huyo ni wako kudumu. Tusije tukamaliza hapo ukamwambia mke wako, wewe nimetambua haupo kwa safari yangu ya nini? Ya agano. Ukumbuke huyo wako wa ndoa Mungu aliwaunganisha ndio wewe ukamilike. Kwa hiyo katika watu nao acha sio wa ndoa. Huyo haachiki, huyo ni mwili wako, nyama zako, mifupa yako. Si ndio? Kwa hiyo uwe makini. Ninaongea juu ya company ambayo ingine inaweza kuwa watu wa karibu lakini hawako kwa agano lako, lakini sio mke wako na sio mume wako. Kwanza nikujulishe kitu kimoja, kwamba katika mipango ya Mungu na hatima ya Ibrahimu na baraka zake zote, baraka za Ibrahimu hazingetimia pasipokuwa na mke wake Sara.
Azingetimia. Manake mtoto aliye Mungu aliyemwahidi ilikuwa lazima apitie kwa Sara. Lazima. Na ndio maana Ibrahimu akajaribu hata na mambo mengine mabaya, akampa ujauzito yule Haga, Ajiri yule, na hata wakazaa Ishmaeli. Ishmaeli akanawiri, lakini Ishmaeli sio mtoto wa agano. Kwa sababu katika mpango wa Mungu, na niwasikilize watu wa Mungu, mnisikilize vizuri. Mara nyingi kile chochote ambacho Mungu atafanya katika maisha yako kimeunganika na mke na mume wako, hawezi kutoka kwenye hesabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kama Ibrahimu atafanikiwa, lazima Sara awepo. Na kama Sara atafanikiwa, lazima Ibrahimu awepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata wakati walienda Misri, na kwa sababu Farao alikuwa mtu mwenye nguvu sana, akasema, akaona Sara, akaona mwanamke huyu ni mrembo, ni mrembo sana. Kwa hiyo inasema kwamba wafanyikazi wa Farao wakamwambia, huyu mtu aliyekuja huku kwetu ana mwanamke mrembo sana. Lakini wakapangana Sara na Ibrahimu wakasema, nenda ukamwambie Farao kwamba wewe ni dada yangu, sio mke wangu. Acha nikwambie kitu, hata watu wa imani huteleza, hasa hofu inapokuja, lakini hawadumu kwenye kuteleza, wanajirekebisha haraka ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena nikujulishe kingine, alipomchukua Sara tu matatizo yakaanza. Sidhani hata walifika nyumbani, matatizo yakafanya nini? Kwa sababu kile ambacho yule ambaye Mungu ametia mafuta huwezi kumpeleka unavyotaka wewe. Unaweza ukawa na nguvu za duniani, lakini nguvu zako haziwezi kumshinda Mungu. Unaweza ukafanya makosa kwenye hofu yako, lakini bado Mungu atakutetea. Sema amen. Akasema, mrudishieni huyu mwanamke haraka haraka, tutakufa hapa. Alafu namshukuru Mungu sana kwa sababu ya Sara, kwa sababu wangekuwa ni wengine wa siku hizi, ameenda kwa Farao, Farao ndiye king, ana mali yote, angeambiwa arudi kwa Ibrahim, aseme nirudi wapi bwana? Nirudi wapi bwana? Hapa hii mali yote, yaani huko wafanyikazi wapo, ukipita wana, kama umeona hizo filamu zao, ukipita umefuatwa na watu watatu wana, unaona hii van ni watu watatu wanakufanyia hivi. Ukipita, ukisimama, ukisema tu unasikia kiu, kabla umalize kiu maji yamefika, juice, vitu vingi vimefika. Kama ni magari yako pale mazuri yenye AC makali makali. Sasa kama wewe sio mwanamke ambaye unamjua Mungu na unajua hatima yako, utamkwamilia Farao. Lakini Sara kwa sababu alikuwa mwanamke wa imani, alijua hata na mali ya dunia haiwezi kufikia utajiri wa Mungu. Na agano Mungu aliyompa kupitia kwa Ibrahimu ni kubwa hata kuliko mali zote za duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nirudi tena kwenye Lutu. Lutu ni mtu ambaye walipotembea na Mungu, na Ibrahimu akabarikiwa. Maana huwezi kutembea na mtu ambaye amepakwa mafuta na Mungu ukakosa kubarikiwa. Utabarikiwa tu, nakwambia, hata kama hujafanya chochote. Labani alijua hilo. Alipomleta Yakobo kwenye maisha yake, Labani alianza kubarikiwa. Kondoo wanazaa mapacha, mbuzi, vitu vingi vinakuja vizuri. Na mimi nadhani hata huu mchezo ambao Labani alimchezea Yakobo ulikuwa wa ndoa, si mnakumbuka? Mimi kwa dhana yangu, hii haiko kwa Biblia, ni kwa dhana yangu. Kwa dhana yangu nafikiria ilikuwa tactic ya kumweka kwa muda mrefu aendelee kubarikiwa. Ndio alijua huyu akishaondoka baraka zangu zimefanya nini? Zimeondoka. Na Lutu kwa sababu ya kutembea na Ibrahimu akabarikiwa, akawa na mali nyingi, ng'ombe mpaka wafanyikazi, watumwa akawa nao. Na wakafika mahali wakaanza kugombana na wafanyikazi wa Ibrahimu. Na Ibrahimu ambaye kwa sababu ni mtu wa hekima akamuita Lutu, akamwambia sasa mahali imefika, hatuwezi kuendelea kuishi pamoja.
Lazima tutengane. Mtu ambaye anajua kukuza kile kilicho ndani yake ambacho Mungu ameweza kuweka ni mtu ambaye ataepukana na ugomvi mapema. Manake ugomvi una njia ya kutoa roho wa Mungu katika njia yako. Kwa hiyo Ibrahimu alipoangalia akaona ugomvi utakaoshuka hapa utatufanya tusifike. Akamwambia Lutu, sasa wewe akasema akamwambia sasa wewe chagua unakotaka kwenda. Sikiza nikwambie mtu wa Mungu, mambo mengine usigombane na watu. Wewe waambie wachague tu. Watakaochagua, hata wakichagua kilicho kizuri, waache. Wewe chagua hii njia nyingine, Mungu atakubariki. Sema amen. Lutu akasimama akaona kwenye milima ya Sodoma na Gomora upande ule kumekuwa kuzuri, kumenawiri, akapenda milimani. Manake milimani daima ni kuzuri. Lakini nataka uone kitu kimoja. Huyu kijana amelelewa na Ibrahimu, Ibrahimu amemlisha, Ibrahimu amempatia jina, Ibrahimu amekuwa naye kila wakati. Lakini wakati umefika wa kuchagua, amfikirii Ibrahimu. Anafikiria yeye tu afaidi. Sijui kama umekuwa pale, unasaidia mtu, unamkuza, unampatia kila kitu, wakati amepewa nafasi ya kuchagua, hakufikirii, akutilii maanani. Eri ale wewe kufa peke yako. Anachukua sehemu iliyo nzuri kabisa, alafu anamwambia Ibrahimu, sasa wewe kuliko baki enda, jangwa ni lako. Lakini acha nikwambie kitu kimoja, kwa sababu Lutu ni mfano ya watu ambao wanafuata sana wanachoona kwa macho ya nyama, sio macho ya imani. Mtu ambaye anapenda kuona kwa macho ya nyama ataona kinachopendeza, atakikimbilia. Watu wenye kuona kwa macho ya nyama wanapenda kile ambacho tayari kimekwisha andaliwa, lakini wanaepuka ile process ya kuandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawataki, watu wengi hawataki process ya kuandaa, na anakaondoka akaenda. Lakini nikwambie, Mungu akiwa nawe hata jangwa litakubariki. Sema amen. Baadaye Lutu alienda kwenye Sodoma na Gomora. Kwanza ukisoma baadaye inashangaza sana, kwa sababu inasema wakati malaika wameenda kutembea kule Sodoma, kuharibu Sodoma, wamemkuta Lutu amekaa kwenye lango. Kwenye kipindi kile mzee yoyote ambaye alikaa kwenye lango walikuwa ndio wazee wa mji. Yaani ameanguka kiasi kwamba aliyetembea na Ibrahimu sasa ni mtawala Sodoma. Na wengine wapo hapa. Hebu kwanza nisukume hili kidogo, kwa sababu kuna watu hapa aina ya Lutu. Umetembea na watu wa imani, wamekufundisha njia ya Mungu, wawe wazazi wako, wawe wachungaji, wamekufundisha njia za Mungu, unazielewa vizuri. Umeona Mungu alivyokubariki kutoka sehemu moja hadi nyingine, lakini kwa sababu ya kupenda vitu vya dunia umepata kiti Gomora. Wakiingia wewe ndio unaowasaishia, ameingia huyo, akitoka ni wewe. Tena mimi naposoma habari za Lutu na huwa nafadhaika, kwa sababu wale malaika walipomtembelea usiku, manake Gomora ulikuwa mji wenye ushoga mwingi sana, mji mchafu. Usidanganywe na vitu unavyoviona kwa macho, vingine ndani vimeoza. Heri ambacho kinaonekana kimekonda lakini Mungu yupo ndani, kuliko kilichonona na shetani anadumu huko. Mimi nikwambie, huwezi kunitisha kwa vitu vya kuona, maanake nimeona vingi na vingine nimeviona ndani, vinakaa kupendeza ndani, ukiingia nje, ukiingia ndani kimeoza. Na wakati malaika wameingia kwa yule Lutu, watu wa mji ule wanataka kuwafanyia vibaya. Lutu akatoka. Yaani baba askofu, sijawahi kuona baba mfano mbaya wa baba kama Lutu. Anatoa mabinti zake mabikira, anawaambia wachaneni nao, nitawapatia mabinti zangu, muwafanyie vile mnavyotaka. Baba kama huyo ni wa kupigwa makofi. Yaani alikuwa ameanguka kiasi kwamba hata hana upendo wa kutosha kwa watoto wake.
Kwa sababu gani? Alidanganywa na alichoona. Lakini Ibrahimu alipotokana na yeye, immediately Lutu ameondoka, Mungu akaongea na Ibrahimu. Akamwambia, angalia ardhi yote hii, popote unayoiangalia nitakupa wewe na nitakubariki. Baadaye Lutu aliharibiwa. Wakati Gomora iliharibiwa, alitoka tu na binti zake wawili, hakuna kitu kingine. Mabinti wawili, mali yote alienda nayo Gomora iliisha. Na iliisha kwa sababu, na aliokoka yeye kwa sababu ya maombi ya Ibrahimu. Ibrahimu alichukua muda mrefu sana kunegotiate na malaika ili wasimharibu, wasiharibu Lutu. Lakini Mungu akaongea na Ibrahimu akamwambia, nitakubariki. Wakati tu ameondoka, Mungu anambariki. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, watu wengine ambao wanatembea kwa nyama, kwa macho ya nyama, wanapenda raha na vitu zingine, epukana nao, waondokee. Tazama njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Dumu kwa njia za Mungu. Kingine ambacho nitakwambia watu, aina nyingine ya watu wa kuepuka ni aina ya watu wengine wawili. Anaitwa Hagar. Ajiri. Ajiri alikuwa mwanamke wa Kimisri ambaye Sara alimbembeleza mumeo akamwambia, inaonekana mahali ambapo nimefika hatuwezi kupata mtoto, kwa sababu Mungu walikawia kwa muda mrefu mpaka Sara akaanza kuwa na tashwishi. Kweli Mungu alisema. Ndio maana unasikia hata kwenye sehemu nyingine Sara aliposikia malaika wanasema atapata mtoto akacheka. Kacheka kwa dharau. Lakini nashukuru Mungu, hata kama alicheka kwa dharau, Mungu hakumharibu. Mungu sio kama sisi. Wengine ukicheka vitu kama hizo utapigwa, lakini Mungu alimjua kwamba huyu ni imani yake haijakomaa, na Mungu akamsaidia. Lakini kwenye ile njia wakaunda mbinu, wakasema, wewe sasa chukua huyu mwanamke wa Kimisri upate mtoto tu, tuwe na mtoto. Sara na Ishmaeli ni mfano wa njia za kujitengenezea, kwamba wakati Mungu amekawia, wengi wetu tunajitengenezea njia zetu. Tunataka kumanufacture muujiza, tunafanya mambo ya ajabu. Nilikuwa naongea na wachungaji fulani mahali, nikaambiwa habari za mchungaji mmoja alikuwa na tabia funny sana, kwa sababu anataka miujiza ifanyike na atoe mapepo. Akiona pepo alitoki, anakunyonga. Sasa wewe anakuambia toka, amekunyonga. Unaona nitakufa, unasema imetoka, imetoka, imeenda. Sasa aliye nje anaweza fikiria ulikuwa na pepo, kumbe ni kunyonga. Ukiona mtu anakunyonga, kimbia. Manake huyu anataka miujiza lakini hataki kutafuta Mungu. Anataka huo ni mfano wa Hagar. Anataka kujifanyia vitu kwa sababu ana subira ya kungoja Mungu. Na wengi wetu tuna vitu vyetu ambavyo tumejifanyia, tunajua kabisa hiki kitu haikuwa baraka ya Mungu. Tunajua na tunakipenda, kwa sababu unaposoma Ibrahimu alimpenda Ishmaeli sana, lakini Mungu akasema mwache aende. Yaani unaposikiliza ni kama Ibrahimu alikuwa analia kwa moyo. Sio rahisi kuviacha, manake tunavipenda, lakini Mungu anasema ili ufikie lengo hili na uweze kukomaza neno la Mungu, vitu kama vile viachilie. Itakuwa uchungu, lakini viachilie, viondoke. Kwa sababu gani? Unapoviachilia unafungua njia ya baraka ya Mungu kuja maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Alafu jambo lingine nikimalizia ni kwamba wakati sasa Ibrahimu ameacha hizi vitu vingi, kuna vitu vingine ambavyo tunaona anavikumbatia katika maisha yake, anavitenda, anaona ni vitu vya muhimu. Jambo la kwanza utakuta kwamba Ibrahimu anakumbatia imani.
Anakuwa mtu mwenye imani ambayo haiwezi kutingizwa. Wakati Mungu anapomwambia ondoka, anaondoka. Wakati Mungu anapomwambia tenda hili, analitenda. Ako na imani ambayo anaamini kwamba hata Mungu akimuongoza asipojua, Mungu atamfanikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna zaburi moja inayosema kwamba njia za wenye haki Mungu anazijua. Ina maana kwamba hawazijui, lakini Mungu anazijua. Mungu akisema nenda hivi, wanakwenda. Lakini zaburi hiyo hiyo inasema kwamba wale ambao hawamtumainii Mungu ni kama chafu. Wakati unapopepeta mbegu inabebwa tu. Fumba, Pumba inabebwa tu na upepo wowote. Pumba, unapoenda kwenye shamba, kwa sababu najua wengi wetu hapa tunajua mambo ya shambani, unapopata mbegu zako kama tuseme ni mahindi, wakati umezivuna, mara nyingi huwa naona watu wengi wanapenda unaziweka kwenye uteo ili ukafanya nini? Unazipepeta uondoe hizo pumba. Hiyo pumba inabebwa na upepo. Upepo unakokwenda inakwenda huko. Inakaa hapo kwa muda, upepo ukivuma tena inakwenda hivi. Upepo ukivuma hivi inakwenda hivi. Biblia inasema mtu ambaye hana imani iliyo imara ndani ya Mungu yupo hivyo. Anabebwa tu na chochote. Kinambeba hivi, ikija fashion mpya inambeba inamwacha huko. Kikija hivi kinambeba kinampeleka huko. Lakini yule mtu ambaye imani yake ni imara ndani ya Mungu, Mungu anazijua njia zake. Na popote anapotembea anamtumainia Mungu, kwa sababu Mungu atambariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine cha pili ambacho Ibrahimu alifanya ni kwamba Ibrahimu alikuwa mtu wa kujenga madhabahu. Sema amen. Alijenga nini? Madhabahu. Kila mahali ambapo Ibrahimu alienda alijenga madhabahu. Kwanza alipoingia Mwanzo 12:6-7, pale Shekemu alijenga madhabahu ya kwanza. Alipoingia tu, Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More, na Wakanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Kwa hiyo kitu kimoja Mungu anatukumbusha ni kwamba alikoingia Ibrahimu, Wakanaani walikuwa huko. Na alipofika tu akajenga, afanye nini? Abrahimu sura ya saba, mstari wa 7 akasema, Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kwa hiyo amefika nchi hiyo, nchi na Wakanaani, lakini jambo la kwanza alipofika na Mungu alipomtokea, amemjengea madhabahu. Madhabahu ni ishara ya kwanza, ni ishara ya ibada. Amempatia Mungu ibada iliyo safi. Lakini madhabahu ina maana nyingine muhimu sana, kwamba kwa sababu kipindi kile walikuwa wanajenga madhabahu na mawe inainuka juu, na kila mtu aliye karibu anaona kwamba mtu huyu ambaye amekuja hapa ibada yake anamwabudu Mungu aliye hai. Inakuwa public testimony kwamba huyu mtu ni mtu wa Mungu na amemjengea Mungu. Na tena sehemu ya tatu inakuwa ni njia ya umiliki, kwamba eneo hili linamilikiwa na Mungu. Na unapomfuata Ibrahimu vizuri, kutoka sehemu yoyote alikokwenda, kila mahali alikokwenda alijenga madhabahu, akaizunguka Kanaani yote akijenga madhabahu ya Mungu mpaka akarudi Shekemu. Ni mahali pamoja tu ambapo Ibrahimu hakujenga madhabahu, na huko ni Misri. Alipokwenda Misri, kwa sababu alijua Misri sio mahali Mungu amemtuma, hakujenga madhabahu yoyote Misri. Lakini nchi ya Kanaani yote alijenga madhabahu, ishara ya ibada, ishara ya baraka, ishara ya kwamba Mungu aliye hai ndiye anayetawala katika eneo hile. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika madhabahu zote alizozijenga, kila madhabahu ilikuwa na maana yake. Kila madhabahu aliyoijenga ilikuwa na maana yake. Na ya mwisho ilikuwa madhabahu aliyoijenga kwa ajili wakati Mungu alimjaribu. Wakati Mungu alimjaribu kwa mtoto wake, akamwambia, sasa Ibrahimu, nimekupatia Isaka. Nataka unipe Isaka.
Na hapa ndipo watumishi wa Mungu, watu wengi wakijaribiwa huanguka. Akamwambia, kile unachopenda zaidi ndicho ninataka unipe. Na ninavyopenda Ibrahimu kwa sababu Biblia inasema kwamba hata hakubishana na Mungu. Wakati akimtetea Lutu alichukua muda mwingi sana na malaika. Lakini wakati ameambiwa amtoe Isaka, hakunegotiate. Alienda akampa Mungu. Unajua Mungu anakujaribu zaidi wakati anapokuambia kile kitu unachopenda. Umenunua gari mpya, rafo yako nzuri, umekuja nayo, umeringa mtaani, umebabaisha mtaa na gari lako nzuri mpya. Unapofika tu kanisani ama unapofika kwenye ibada ama ukiwa nyumbani umekaa, Mungu anakuambia ile rafo ulionunua si unipe? Au kwenye mahubiri hapa, mhubiri anahubiri na kwa bahati mbaya anaguzia tu, na wewe unasikia sauti ya Mungu ni kama inaongea kuhusu kile kitu, na wewe unasema nitahama hiyo kanisa, tahama. Wameona tu gari langu, hatujaliona, Mungu ameliona. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikujulishe kitu kimoja, Mungu hajengi madhabahu. Madhabahu hujengwa na wenye kuabudu, na mwenye kujenga madhabahu yeye ndiye ufahidi. Ndio maana ni challenge watu wengine nikawaambia, katika makanisa yetu haya ya kale, mara nyingi hayo makanisa yamejengwa na wafadhili wa kutoka ng'ambo. Ndio maana tunaabudu, tunacheza hapa na vitu kama vile, baraka zinakwenda wapi? Kwa wale waliojenga madhabahu. Nikupe siri, mtu wa Mungu, katika maisha yako hakikisha umeparticipate kujengea Mungu madhabahu. Na rafiki yangu mmoja, kwao wanabarikiwa tu vijana, yani tulisoma naye, hajaenda chuo kikuu. Sisi tumeenda chuo kikuu, yeye amesema ka certificate kadogo, hajamaliza, Safaricom wamempatia kazi. Kazi kubwa, amekuwa regional manager wa marketing, ana certificate, ana hela nyingi. Unamuuliza ndugu yake engineer, anachukuliwa mpaka na Waisraeli na Wajapani. Unamuuliza muna siri gani? Nikaanza kuwa study, nikatambua kwamba wazazi wake, the father, alijenga makanisa kama sijui 7 6. Na wao wanajua. Akaniambia rafiki yangu, sisi tunakula kazi ya baba. Baba alijenga madhabahu, haya madhabahu yanatuzungumzia tu, yanatubariki tu. Nikupe siri, mtu wa Mungu, jenga madhabahu. Na askofu, mimi nilifurahi sana kwanza kazi unayoifanya, kwa sababu kuna kitu niliona na nafikiri pia ulikiona, ndio maana ukafanya hivyo. Kanisa hili liko kwenye lango la Moshi la kuingia ukitoka hivi. Kanisa lile lingine liko kwenye lango hilo ni la ndani sana. Ina maana kwamba Moshi yote ipo kwako. Watu wa Mungu, mkitaka kumiliki Moshi, jenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jenga madhabahu. Na neno ambalo Mungu amekupatia katika maisha yako usiache tu, itendee kazi. Ambia mwenzako itendee kazi. Mwambie itendee kazi. Mwambie kuza hilo neno. Mwambie kuza hilo neno. Mwambie kuza hilo neno. Mwambie lea hiyo mimba ya neno na usichoke. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa ajili ya neno lako. Asante. Asante sana kwa kutuzungumzia siku ya leo. Tunaomba kwamba kile chote ambacho umenena katika maisha yetu tutaenda kukifanikisha. Kabla sijamuita askofu, nataka niombe na watu wawili ama watatu tu. Jambo la kwanza, uko mahali hapa na unasema, mtumishi wa Mungu niombee. Mimi nafikiri katika maisha yangu ni kama niko kama Lutu. Nimetembea, nimefundishwa, nimetoka kwenye jamii zenye imani. Wazazi wamesema mambo mengi, lakini ninavyojua maisha yangu sasa ni kama niko Gomora. Ni kama ninaishi sehemu ambayo Sodoma, ambako Mungu hapendwi.
Na leo kwa kusikia sauti ya Mungu, ninataka kurejea. Ninataka kurudi kwa Kristo. Kama wewe ndio huyo mtu, simama tu mahali ulipo. Nasikia msukumo mkubwa sana kwamba kuna mtu hapa unasema sijamjua Kristo. Pamoja na yote, uhusiano wangu na Kristo haupo imara. Haupo imara kabisa. Yaani kweli najua ukweli lakini sijaishi kwenye ukweli. Na leo kwa kujitoa mimi mwenyewe bila kushurutishwa na mtu yeyote, nataka kurudi. Nataka usimame tu. Hii ni siku nzuri. Tulikuwa tumefunga macho yetu, simama tu, nitakuombea katika jina la Yesu Kristo. Nasikia sauti, yani nasikia msukumo mkubwa. Kuna mtu hapa kabisa unasema kweli maisha yangu yalivyo sasa hivi kuna kasoro katika mambo ya Kristo. Simama tu, nakuona pale, simama. Simama tu, nitakuombea. Simama, nakuona. Simama. Na unasema leo nataka nitoe maisha yangu kwa Kristo. Leo kabisa nataka Kristo anisamee, nataka niondoke kwenye mitindo ya Gomora yote. Nataka kurejea kwa Kristo. Simama tu, nakuona pale, simama. Nakuona pale, simama kabisa. Yaani kuna mtu tu mwingine hapo, sijui nitasisitiza kidogo kwa sababu kuna mtu tu Mungu anasema Mungu anakupenda sana na anakuhitaji na anataka akuokoe, akusaidie. Lakini unasema ninajua kweli, najua, lakini maisha yangu yalivyo sasa, ninajua ukweli niliofundishwa haujakamilika katika maisha yangu. Na mimi nataka nichukue hatua, nitoe maisha yangu kwa Kristo. Nataka kutembea katika maisha ya kutii Mungu. Simama tu mahali ulipo. Simama tu. Hii ni siku yako tu iliyo nzuri. Na kuona pale, simama, na kuona pale. Simama tu mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikuombee ili Mungu akubariki. Simama tu. Simama tu, Bwana atakubariki. Simama. Nafikiri kwa hao nitawapa nafasi ili baba akija waombee. Msongee mbele. Njoo. Nataka tuchukue hatua ya kiimani ya kuambia shetani, ninapoondoka hapa kwenda kwenye madhabahu ya Kristo, ninaondoka kwako kabisa, wala sitorudi kabisa. Simama, njoo tu. Na kuna mwingine aliyekaa na kuomba njoo. Maanake hii ni siku yako ya wokovu. Hii ni siku yako ya kubadilishwa. Hii ni siku ya chanzo. Mambo mapya yanaenda kufanyika katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Njoo. Unasema leo nataka bila kushurutishwa na mtu yeyote nimpe Kristo maisha yangu. Leo naondoka Gomora, naondoka kwenye vitu vyote ambavyo havifai. Naondoka. Njoo tu. Njoo katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ambaye amebaki amekaa. Wewe sio mtoto. Wewe ni mtu uliyekomaa. Na unapigana ndani ya roho. Kuna kinachokuambia usije kwa Kristo. Ninakuomba njoo. Kristo amekuona, amekupenda, hata amesikia kilio chako. Njoo, simama. Kuna mtu hapa, ni mtu, wewe si mtu mdogo, lakini mtu umekomaa. Na ni mtu una heshima nyingi. Lakini unajua ndani ya roho unahitaji kumpa Kristo maisha yako leo. Usione aibu. Nasikia roho ya Mungu akisema usione aibu. Njoo tu. Simama tu uje katika jina la Yesu Kristo. Ondoka kabisa, njoo kwa Kristo. Maana Kristo anakupenda. Anataka akubadilishie maisha. Asante Baba. Nataka niombe na mtu mwingine. Kuna mtu ako hapa nasikia kabisa ushawishi mkuu kwamba kuna ahadi ulitoa kwa Mungu, au sana sana naona ni kitu ambacho mtu mwingine alikitoa. Nafikiri mzazi or somebody alitoa kitu fulani kwa ajili ya kutumikia Mungu na umekikalia, umekataa kukiachilia. Sijui ni ardhi, sijui ni fedha, chochote. Lakini kuna kitu ambacho ni cha Mungu. Unajua kabisa hiki ni cha Mungu, lakini umekataa nacho, umekiweka tu. Nasikia Mungu akisema usikiweke tena, kitakuletea mabaya. Na unapokiachilia kabisa ndani ya Kristo siku ya leo, ili kikatende kazi ya Mungu, Mungu atakubariki. Simama mahali ulipo. Nataka niombe pamoja na wewe. Na mwingine kweli unajua hata kimekuletea vitu, unajua matatizo fulani umepata katika maisha, unajua kabisa yako na connection na kitu ambacho ni cha Mungu, hujamtolea, hujampatia. Nataka ufunguliwe usiku ya leo. Simama tu. Simama mahali ulipo. Wala usisubiri, simama tu. Simama nikuombee.
Na Mungu atakubariki. Simama tu tukuombe pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru sana kwa watu hawa ambao wamekuja mahali hapa. Baba, wameamua kabisa walikotoka, walikokuwa, wanaondoka, wanakuja mbele zako. Naomba Bwana ukawapokee. Nataka uombe ombi hili ukifuata vile ninavyosema. Siri sio kufuata tu, siri ni kuamini kwamba unaongea na Kristo. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako leo, ninatubu dhambi zangu, nisamehe, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo naondoka Gomora yote, naondoka Sodoma yote, ninarudi kwako. Nisamehe, niongoze, nipe maisha mapya kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuniokoa. Kuanzia leo mimi ni wako kwa jina la Yesu Kristo. Nitaomba ubaki hapo, Baba atakuombea. Na Baba anapokuja nataka kuita, kuna mtu mwingine uko hapa unasema, Pastor, moyo wangu ni mchungu. Mimi niko kama Ibrahimu na Lutu. Kuna watu ambao nimewatenda mema na wamenilipa kwa madharau. Wakati walipata nafasi ya kutenda wema, walininyima. Na moyo wangu umeumia. Nasikia Kristo akisema anataka kukuponya leo. Simama tu mahali ulipo nikuombee. Simama tu, Baba atakija hapa kuombee. Mungu anaweza akakutendea. Simama tu ulipo. Mungu, simama tu. Simama, wala usiogope. Simama tu. Unasema walinisahau. Simama tu. Baba anapokuja atakuombea na utapona katika moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Nimwombe askofu aje atuombee na atuombee kwa mengine ambayo Kristo atampatia kwenye moyo wake, na tutabarikiwa sana tunapoendelea kumtendea Mungu kazi. Asante.